Nimekuja kuangalia game na nimeona matokeo ya kwa kasi kama sababu tumeshuhudia mengi. Mimi nilikuwepo hapa uwanjani kabla ya game ya kuanza na kabla ya warm up ya wachezaji kuingia uwanjani. Nimeshuhudia mengi na nimejionea ambayo niliyashuhudia kabla ya kuingia hapa game kuanza, na ndio yaliyokuja kutokea.
Kipi kimekuvutia zaidi katika game ya leo?
Tuseme kwamba kwanza na support kwa Simba kuingia robo finali sababu tunakuwa tumeingiza timu mbili, lakini hii support yangu ni ya upande. Mimi siwezi kukata siku moja nikaiombea Simba mazuri. Nilitarajia hapa Jwaneng Galaxy watairudia yale ambayo waliyafanya kipindi kile. Sisi tulikuwa wa kwanza kupata furaha wakati msumari wa goli la tatu linaingia. Leo hii bahati mbaya wamekuja kupata mvua ya magoli, goli 6-0 wamepigwa hapa Benjamin Mkapa. Lakini kwa zile goli 6 kwa sisi ambao tumesoma Cuba tunajua zimepatikana vipi. Basi tulikuwa uwanjani kabla ya game kuanza. Mimi nipo hapa uwanjani tangia saa 6 nikiwa naangalia matukio yote ambayo yanaelekea uwanjani. Kwa hiyo kwa Simba walivyojiandaa na wenyewe wanajua wamejiandaa upande gani, lakini sisi tumeangalia uwanjani tumeona mengi sana. Wamestahili kupata magoli ambayo yamepatikana nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Kwa hiyo ukiwa kama mzalendo, mchezaji gani wa Simba ambaye amekuvutia sana leo?
Hamna sababu, siwezi kukwambia kwamba nikasema kwamba Simba eti kuna mchezaji wao ambao wamenivutia wakati jinsi walivyopata magoli yao nafahamu.
Hamna.
Kwa hiyo nasema siwezi kumpa hongera mchezaji yoyote kwa sababu najua jinsi gani magari yamepatikana.
Umeniambia wewe ni mzalendo.
Nimekwambia nipo tangia saa 6 nikiwa niko uwanjani na nimeshuhudia mambo mengi yakifanyika uwanjani kabla ya game kuanza. Kwa hiyo mimi nasema tu ndicho kilichotokea.
Kwa hiyo Bwana Jacob, unaweza kusema kwamba nusu fainali timu yote ikija kwako naitoa dozi.
Young Africa, nadhani hapa ndipo tunapokuwa tunaika njia panda. Tumeingia wote robo finali na nani ataonekana kuwa bora, na mimi nakwambia tu kuna mmoja anaenda na anajulikana, kuna mmoja anabaki. Hapa ndipo tunapoachana sisi. Umeelewa? Aliyoshinda kwa upepo ndio ataendelea kubaki hapa kwa nafasi yake, na walioshinda kwa uwezo ndio watakaotoboa kuelekea mbele. Na Young Africa naiona ikielekea mbele.
Kwa hiyo
Chama ni mchezaji tu kama wachezaji wengine ambao wameshinda kina Ladack Chasambi, ni ndio level ya kina Chama. Nimekuambia kwamba wamepata ushindi wa goli 6. Mimi nipo uwanjani tangia saa 6 saa 5. Najua jinsi gani wamepata magoli. Na ndio maana kwa sitaki kuongea sana sababu najua jinsi gani Simba wamepata magoli. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba huyo mchezaji ambao unamzungumzia ni mchezaji kama wengine tu wa kawaida, ila robo finali ndipo tunapoachana. Yaani level za timu tunaachana kwenye robo finali. Kuna mmoja ataendelea kubaki hapa ambapo amezoea miaka yote na kuna mmoja atapasua kwenda nusu finali.
Umeniambia kwamba Simba goli 6 zimepatikana kwa kupuliza. Kwa hiyo nyie goli 4 pia mlipuliza mkapata ushindi.
Timu bora kwa sasa. Na nyinyi waandishi wa habari hahitaji kuhoji sana. Nyinyi mnaelewa kwamba Yanga ni timu bora kwa sasa. Na hapa ndipo tutapokuja kutofautisha timu nyingine na timu nyingine. Tutaachana hapa robo finali, kuna mmoja atabaki, kuna mmoja ataenda. Kwa hiyo nikwambie kwamba kuna mmoja anabakia, mmoja ataenda.